Hosana, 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 tumwimbie. Hosana, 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 Haleluya, Hosana.
Our Father, in the name of Jesus, we thank you for this particular Sunday that you have given to us. We worship you. We lift your holy name. We say you are always good. We want to pray that your presence shall be in the service today as you continue being with us. In Jesus' name we pray. Amen. Ningependa tuendelee na mawiki matatu or so ambayo imepita pale. Tumekuwa tukizungumzia juu ya prosperity ama vile unavyoweza kufanikiwa katika maisha yako. Tumezungumzia mambo mengi juu ya hali vile jinsi tunavyoweza kufanikiwa, sababu Mungu wetu angependa tupate kufanikiwa katika kila hali. Na kwa hivyo katika hali ya kutengeneza mbinguni ama hii ardhi na binadamu, Mungu alikuwa na kusudi ya kwamba sisi wale ambao tuko hapa lazima tupate kufanikiwa katika kila jambo ambalo tumezungumzia ama kila jambo ambalo tuko nalo. Kwa hivyo tukazungumzia mambo machache ya kwamba kama ungependa kufanikiwa lazima uwe mtu ambao una nidhamu ya savings. Usiwe tu mtu wa kula kila kitu na kumaliza kila kitu kwa sababu unafikiria kwamba utapata kingine. Kwa hivyo jambo hilo tungependa kila mmoja wetu apate kulizingatia. Tukasema pia kwamba lazima uwe mtu wa investment ambao unaweza kuinvest ili kujua kwamba kile ambacho umepata, yani kile ambacho umesave, waweza kuinvest kwa jambo ambalo linaweza kukupatia faida ingine hapa na pale. Tukasema pia kwamba lazima tuepukane na madeni yasiyo na maana, madeni ya kuombaomba tu ili ununue nguo, ili ununue pengine blanketi, ili ununue mandasi, ili ununue nini, madeni yasiyofaa. Tukasema ya kwamba lazima uwe na nidhamu juu ya hali ya madeni. Pia vile tukasema kwamba lazima tuepukane na hizi michezo ama hali ya kupata pesa haraka, mambo ya loto, mambo ya what do you call it? MP, M, Sport Pesa na kadhalika. Hii mambo yaweza kuwafanya ama kuwafanya mfilisike for no apparent reason. Kwa hivyo mambo kama hayo lazima tupate kuepukana nayo ikiwa tutapata kuendelea na kufanikiwa. Basi jambo lingine ambalo siku ya leo ningependa kuendeleza topic hiyo, jinsi vile tunavyoweza kufanikiwa katika maisha yetu. Katika hali ya Biblia, Mungu aliunda kwamba kila mtu lazima apate kufanikiwa. Kutoka kwa kitabu cha kwanza in the book of Genesis. Genesis, Mungu pale akaanza kuzingatia kuona jinsi vile tunaweza kufanikiwa. Na jambo moja ambalo lilifanya kwamba tunaweza kufanikiwa, alisema kwamba lazima binadamu afanye kazi. Mungu mwenyewe akaanza uumbaji wa dunia katika hali ya kufanya kazi. Akasema kwamba na wakasema kwamba na wakaanza kutengeneza ama kuumba dunia. Katika hiyo hali yote, hao pia walikuwa wanafanya kazi. Kwa hivyo jambo la kufanya kazi sio wewe peke yako. Na unapofanya kazi utapata mazao. Unapopata mazao utapata kuona kwamba sasa unaweza kuendelea ama kujiendeleza vizuri pasipokuwa na shida yoyote, sababu wewe ni mtendakazi. Lakini tunapata kwamba society ambayo tuko nayo siku ya leo, watu ambao wako ardhini siku ya leo, hasa Wakristo ambao tuko nao siku ya leo, ni Wakristo ambao hawapendi kufanya kazi. Na tunasema kwamba kama haupendi kufanya kazi, na hii ndio njia moja tu ambayo Mungu aliumba kwamba Binadamu afanye kazi ndio akule kutokana na jasho lake. Basi hakuna njia nyingine ambayo tunaweza kuendelea kama wewe ni mzembe, kama wewe umekataa kufanya kazi. Kila mmoja wetu lazima afanye kazi ndio apate chakula. Paulo akasema kwamba usipofanya kazi na usile. Na kuna Wakristo wengi, kuna watu wengi ambao wanakula pasipo kujua kwamba hiki chakula kimepatikana namna gani. Hapo ndio unapata kwamba watu wengi wamekuwa wakora, watu wengi wameingia katika hali ya corruption, watu wengi wameingia katika hali ya unyang'anyaji kwa sababu hawataki kufanya kazi. Nasema kwamba Mungu hakutuacha tu, lakini aliacha na jambo ya kwamba lazima tufanye kazi. Katika kitabu cha Genesis chapter 2 from verse 1 to 15. Genesis ama Mwanzo mlango wa pili. Tunaanzia mstari wa kwanza pale. Maybe Kiswahili naweza kusomea haraka haraka kwa Kiswahili kama hako hapo.
Mwanzo 2 kuanzia 1. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Aha, hebu tukomee hapo kidogo. Katika mstari huu tunaona ya kwamba Mungu lazima tufanye kazi. Sababu ya kwanza ni ya kwamba Mungu hufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Mungu alifanya kazi. Ndio sababu sasa sisi kama ni wafuasi wake, sisi tulio hapa duniani lazima tufanye kazi. Sababu gani? Mungu alifanya kazi. Bwana asifiwe sana. So yeyote ambaye anapatikana kwamba kazi yake ni kulala lala tu, kazi yake ni kutembea tembea tu, kutembea tembea hapa na pale, hafanyi kazi, nataka uamke kutoka kwa usingizi wako siku ya leo ya kwamba Mungu alifanya kazi, na kama Mungu alifanya kazi na bado anafanya kazi, hata wewe lazima ufanye kazi. Hello? Bwana asifiwe sana. So Mungu alifanya kazi. Na nataka kusema kwamba hakuna hali yoyote katika mstari hii tunaona ya kwamba Mungu hangeweza kuumba binadamu. Sababu ambayo Mungu aliumba binadamu mara mwisho ni ya kwamba alikuwa hajatayarisha mahali binadamu angeishi akifanya kazi. Ndio sababu hakuumba binadamu mara ya kwanza. Siku ya kwanza hakuumba binadamu, aliumba binadamu mara ya mwisho baada ya kuandaa, baada ya kutengeneza mahali ambapo angefanya kazi na apate chakula ambacho angeendelea kula. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hapa katika mstari mlango wa pili, Genesis chapter 2, tunaona ya kwamba hapa verse 1 sema kwamba thus the heavens and the earth were completed in all their vast. Praise the Lord. Mungu alihakikisha kwamba mbingu na ardhi imemalizika. Amemaliza vizuri. Akaangalia akaona kwamba kuna maji, akaangalia akaona kwamba kuna ardhi, akaangalia akaona kwamba kuna mbingu ambayo inaweza kuendelea kuleta mvua, akaangalia na akatengeneza kila mahali, na akasema sasa nimetengeneza ardhi, nimetengeneza mbingu, sasa mtu nataka niweke mtu ambaye atalinda haya makao. Verse 15. Hebu read verse 15. Baada ya Mungu kuongoza pale, just read verse 15 there.
15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Aha.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya usile.
Hallelujah. Look at verse 15. The Lord God took the man and put him in the garden of Eden to work it, to dress it, and take care of it. Praise the Lord. Hebu soma tu 15 peke yake. Kwa nini Mungu akamweka binadamu pale? Tunataka kupata sababu ambayo baada ya Mungu kuumba binadamu akamweka kwa ile ardhi, mahali panaitwa kwamba Edeni. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Sababu ilikuwa nini?
15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Ailinde na kuitunza. That version is not telling the right thing. Your version says what? Same thing? Praise the Lord. But this version says here now here, the New International Version, it says that then the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to work it, to till it. King James Version that says up, to dress it and take care of it. Bwana asifiwe sana. So the issue is to dress it. To dress is to till. To till is to work. To work is to make sure that you are working up on the land. Hello? Bwana asifiwe sana. So binadamu amezaliwa, ndio sababu una mikono. Hebu angalia mikono zako. Mikono zako zimeumbwa kwa kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Mikono hizo zimeumbwa kwa kufanya kazi. Mungu aliweka akakupatia mikono ili ufanyie kazi. Bwana asifiwe sana. Akakupa mdomo katika hali ya kuzungumza. Kwa hivyo tunasema kwamba Mungu baada ya kutengeneza binadamu alimweka pale Eden. Na mambo mawili. Jambo la kwanza, to till, to dress it and to take care of it. King James Version says what? Is it there? Oh, nobody has King James Version. No, any King James Version, even English. Fine. Bwana asifiwe sana. Kwa tunaona kwamba Mungu sababu kubwa ya kuweka sisi katika land of Eden, baada ya kutengeneza kila kitu, yeye akafanya kazi, akatengeneza hiyo Eden, akakuweka wewe pale. Ndio sababu uko hapa ardhi, hauko katika Mars, hauko wapi katika Jupiter, uko hapa katika ardhi. Na sababu kubwa ni ya kwamba Mungu ametengeneza kila hali. Jambo lako ni ya kwamba you dress it, you till it, you work on it, because in it there is everything we need on earth. Sema amen. Let me tell you one thing. Katika udongo, hii ardhi ambayo unaona hii, Mungu ameficha kila kitu ambacho tungependa tuwe nacho katika hii udongo. Ameweka kila kitu ambacho binadamu angependa kuwa nacho kwa wapi? Kwa udongo huu. Katika hii ardhi hakuna chochote ambacho unaweza kuiona leo ambacho hakitoke hapa. Kila kitu ambacho unaweza kuona leo kinatoka kwa ardhi. Listen to me properly, you people. Ndio unapata kwamba watu wanapokuwa wamesoma, watu wanapokuwa wameokoka na wanasema kwamba hao mikono yao haitakikani kuchafuka, hao watu wanakufa katika hali ya umaskini. Wakati mmoja nilienda South Africa na nikaanza kuchunguza kuona vile watu wa South Africa wanavyoishi. Wazungu wamechukua mashamba yote. Kama nasema uongo, bibi yangu ako hapa, yeye pia alikuwa huko. Bwana asifiwe sana. Mashamba yote wazungu wamechukua mashamba yote, sababu wanaelewa ya kwamba utajiri haupatikani tu mahali pengine popote. Utajiri unapatikana kwa mashamba, unapatikana kwa udongo. Kwa hivyo mashamba yote inakuwa managed na wazungu. Ukienda kuangalia mashamba ya maembe, mashamba ya machungwa, mashamba ya miwa, mashamba ya mimea kama pengine mahindi, yote ukiuliza imetawaliwa na nani? Na wazungu. Na wamefanya ujanja.
Wametengeneza sasa what we call up now a mall. Wamejenga malls kubwa. Na wameambia Afrika hao hakuna haja ya kufanya kazi. Hao watakuwa wakienda tu kununua kutoka katika hizo malls, katika supermarkets. Hao wanaenda kununua pale. Nilitembea katika hizo malls nikapata hata mahali pa nyama ni mzungu ambaye anakata nyama akiuzia watu nyama. Ng'ombe wote, maziwa yote ni wazungu ambao wanalisha South Africa. South Africa wao ni kukaa tu na kuspend pesa zao kwa vyakula ambavyo wazungu wanatengeneza. In other words, I'm saying that wazungu wameelewa kule South Africa, walielewa ya kwamba utajiri unapatikana kutoka kwa udongo. Wakristo wenzangu, ningependa mnisikize vizuri. Wale ambao wanasema kwamba wanataka kazi za white collar job, wao pengine wanavaa tai kama mimi hapa, hao wanalala tu, wanalala na mashamba. Kuna Wakristo wengi ambao wako Korogocho kule Nairobi, ambao wako Kibera kule Nairobi, mahali ambapo ukitembea hata mahali pa kulala hawana mahali pa kulala. Ukitembea hapa unapata mavi yako pale, hakuna usafi, hakuna chochote, na wako Nairobi wameenda kutafuta kazi, na huku nyumbani wameacha ardhi, huku nyumbani wameacha mashamba, mashamba yale yanakaa tu bure, na huko ndio chakula kinakuja, na huku wako katika mavi kule Korogocho, kule Kibera, wanasumbukana kule, ati umeenda kutafuta kazi. Nataka kutangaza siku ya leo tuelewe ya kwamba utajiri unapatikana kwa udongo. Haleluya. Zimbabwe, wakati ambapo walipata what you call up uhuru, walifukuza wazungu. Walipofukuza wazungu, na wazungu ndio walikuwa na manage the farms, njaa ikaingia Zimbabwe. Mpaka siku ya leo kuna njaa ambayo inaingia Zimbabwe kwa sababu wale wananchi ambao walikuwa wanaishi Zimbabwe hao hawakuwa wanapenda kufanya kazi. Wanaona kwamba wazungu watufanyie kazi. Hao wenyewe wanaenda kufanya kazi pale kama mahabusi, wanalipa pesa kidogo kidogo, lakini management yote ni ya nani? Ya mzungu. Kumbuka ya kwamba Mungu akaweka binadamu Edeni ili afanye kazi Edeni, na he takes care of it, he manages Eden. Binadamu ameumbwa ili awe manager, a manage Eden, a manage ardhi. Hebu tusonge nyuma kidogo katika mstari ule ambao tumesoma pale, maybe in Genesis chapter 2 verse 14. Hebu tusome 14. Maybe you can start up 10.
Mwanzo
No. Let's start 8. Now, the Lord God had planted a garden in the east, in Eden, and there he put man he had formed. And the Lord God made all kinds of trees grow out of the ground, trees that were pleasing to the eye and good for food. In the middle of the garden were the tree of life and the tree of knowledge of good and evil. A river watering the garden flowed from Eden, and from there it divided. It had four head streams. The name of the first is the Pishon. It winds through the entire land of Havilah, where there is gold. Praise the Lord. Where there is what? Gold. Praise the Lord. Na unapoendelea pale unapata kwamba mahali Mungu aliweka binadamu, akasema kwamba na pale mahali kulikuwa na mimea ya aina yote iliyokuwa ikichipuka, iliyokuwa ikiondoka ikienda pale kwa kuleta chakula. Chakula kinapatikana kwa wapi? Kwa udongo. Praise the Lord. Chakula kinapatikana kwa udongo. Kwa hivyo Mungu akamweka mahali pa Eden, mahali ambapo kulikuwa na mimea yote. Mimea kama nini? Mahindi. Mimea kama machungwa. Mimea kama, niambie, Ndizi, mimea aina yoyote ilipatikana pale. Tunasema kwamba Mungu akaachilia pale, na hakuacha hivyo pia tena, akatengeneza mto, akatengeneza a river. Bwana asifiwe sana. Na kando kando ya river ile, mahali kando kando ya river pale, akaweka what you call dhahabu. Is it dhahabu? Gold, eh? Akaweka gold, akaweka silver. Silver ambayo mnatafuta, gold ambayo mnatafuta, inapatikana wapi? Kwa ardhi. Pesa ambazo mnataka zinapatikana wapi? Kwa ardhi. Jameni wa Afrika, nataka tuseme kwamba, niambia kwamba msidharau udongo, msidharau kazi ya udongo, msidharau kazi ya kufanya katika ardhi. Hii ndio sababu kubwa ambayo sisi tunakuja kuwa nini? Maskini. Nasikitika sana nikiona watu wa mashambani huku kazi yao kwenda kununua mboga. Ana shamba nyumbani, lakini anaenda kununua mboga kutoka market. Ana shamba nyumbani, lakini anaenda kununua ndizi kwa market. Ana shamba nyumbani, lakini anaenda kununua mahindi kwa market. Ana shamba nyumbani. Jameni, ni nini iliyotuua? Let's come out from the mentality ambao tulidanganya kwamba to be successful you must have a tie, like the way Kefa is putting on a tie. You must have a suit and you must be able to walk up everywhere. No, let me tell you, as you see me in a suit this way, mahindi yangu inaendelea. Wale ambao waliangalia kwa nani, niko na bibi shupavu kabisa. Juzi alivuna ndizi ambayo inatoshana na yeye. Sijui kama leo pia amebeba ndizi nyingine awapatie. Tulisema kwamba atakuwa anawapatia ndizi kila siku. Wangapi washawahi kula ndizi yake hapa? Hey. Na shamba yake na mashamba yenu. Nyinyi mlinda hata bamwese mlie. Bwana asifiwe sana. Na nyinyi pia mna mashamba. Mbona nyinyi hamwezi kuletea sisi pia tena tukule hapa? Hiyo ndizi tunapopeana haipeani bure, ni mfano ya kwamba angalia, ndizi hii imepanda maeneo haya, ndizi hii imepandwa katika eneo hili. Hata wewe unaweza kufanya nini? Tumeshasikiliza kidogo, tuone kama mtu atasikia kwamba aombe, tafadhali mimi sikuli ndizi yenyewe, nataka nini? Imbandwa ama nataka mbegu. Watu hawataki mbegu, watu wanataka ndizi yenyewe kule. Watu wanataka tu kula kule kule yenyewe, hawataki mbegu yoyote. Tunasema ya kwamba lazima tuerevuke, lazima tujue ya kwamba utajiri wetu unatoka wapi? Kwa ardhi, udongo. Mambo ya kununua nunua vitu hapa na pale tuachane nayo. Like Western people, nazungumzia Western people sasa. Huku ndio tunataka tuwe watajiri. Saa hizi sasa hatui tajiri. Kwa nini? Saa hizi tunapata kwamba Kitale ambayo ni sehemu yetu huku, kule mahali ambapo wanapanda mahindi mengi ambayo ni sehemu yetu huku, sasa wanapoanza kuvuna malori inakuja inakaa, inangojea wajinga waenda uuze, wajinga waenda uuze, Wajinga waenda uuze. Sasa hawaoni na manufaa yote kwa mahindi. Sasa wanaenda kuchukua mahindi, wanachukua ile korokoro kubwa, korokoro kubwa ile ndio wanasema kwamba chukua tu, yani sababu iko mingi na huyo msebe anasema ya kwamba siwezi nunua hii, lazima ijae vizuri kabisa. Hata ongeza tena, ongeza. Kama unakataa naenda kwa mwingine. Sema kuja kuja tu, hata kama unataka korokoro mbili nitakupatia korokoro mbili, sababu hii itanisaidia nini? Haujui ya kwamba Aprili iko, haujui ya kwamba mwezi wa 8 uko, mwezi wa 7 uko, haujui ya kwamba kuna njaa inakuja. Lazima tuelewe ya kwamba utajiri wetu unatoka hapa ardhi, na mikono yako lazima ichafuke kama utakuwa tajiri. Mambo ya vijana kusurura surura tu hapa, wanasurura hapa, wanaenda kwa tiolo, wanaenda kupika tiolo na kati. Mambo ya kati ilikwisha.
Ati kati, mambo ya kati ilikwisha. Ni wakati wa kufanya kazi, na vijana wetu lazima wajifunze kufanya kazi ambayo ni ya udongo. Mtu akasema kwamba ukitaka kujua kwamba mtu alikuwa tajiri na amekufa, unajua kwa uchafu. Yaani ng'ombe wangapi walichinjwa pale? Unasikia mahoho inakuja hapo inakaa hapo, mahoho inakaa hapo, kwa sababu mtu huyo alikuwa tajiri. Bwana asifiwe sana. Tunasema ya kwamba Mungu alikuwa mtenda kazi, Mungu alifanya kazi, na hivyo hata sisi lazima tufanye kazi, kwa sababu Mungu alifanya kazi na nia yake kubwa ya kutuweka hapa ardhi. Hakutuweka hapa tukae tu, alituweka hapa ili tu manage, ili tufanye kazi na tufanye management ya kazi ambaye alikuwa ameunda hapa. Kila Mkristo ambaye ananisikia lazima akae kila mahali aelewe kwamba ni kazi ambayo tunataka kufanya. Sema amen. Haleluya. Popote unapoenda lazima ufanye kazi, sababu kazi ndiyo itakayokusaidia. Kazi ndiyo itakayokupatia utajiri. Kazi ndiyo itapata kukufanya uwe mtu ambaye ni tajiri. Sikiza, katika kitabu cha let me read up Genesis chapter 26, kuna one man ambaye alikuwa mchapakazi. Hallelujah. Let me give you just one example here. Tutaendelea baadaye. 26 na kwamba kulikuwa na one man ambaye alikuwa mchapakazi, ambaye alifuata mwelekeo ya Mungu, alifuata maelezo ya Mungu. Wakati ambapo kulikuwa kumejaa na kuna kiangazi kila mahali, lakini Mungu akamwambia kwamba apande mimea, naye akapanda mimea. Haleluya. Biblia inasema kwamba alivuna mara ngapi? Mia, mara ngapi? 100 times. Sema amen. Now, let's read up maybe from verse what? Time is running for me. Verse, a man called Isaac in Genesis chapter 26, maybe verse 12. Isaac planted crops in that land, and the same year reaped, hallelujah, 100-fold, because the Lord blessed him. The man became rich, and his wealth continued up to grow until he became very rich. Hallelujah. Jamani, sikiliza hapo. One man, that one man ambaye alitii sauti ya Mungu. Hey, hallelujah. Mtu mmoja ambaye alitii sauti ya Mungu. Ningependa Biblia inasema kwamba wengine wote walikuwa wamekaa, wengine wote walikuwa wamesahau, hawataki, lakini one man kwa jina Isaka akasema kwamba mimi ninaenda kupanda. Haleluya. Mimi ninaenda kufanya kazi wapi? Kwa shamba. Na akaenda akafanya kazi kwa shamba. Hey, haleluya. Biblia inasema kwamba that man, hebu tusomee mstari huo 12 tafadhali, 12. Oh, quickly Kiswahili.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamwonea wivu.
Aha. Hawa Wafilisti wakamuonea wivu. Kwa nini? Kwa kazi yake. Kuna watu ambao watakuonea wivu unapokuwa tajiri. Kuna watu ambao watakuonea wivu kwa sababu umepanda ndizi. Hata sisi ndizi ambayo tunapanda hii na kupika kwa Facebook na kuonyesha watu kwamba angalia, nimevuna ndizi ambayo inatoshana mimi. Watu wanatuonea wivu, na huku hao nao pia wana mashamba. Watu hao ambao wanatuonea wivu, wao wana mashamba. Shamba lile ambalo Isaka alipanda ilikuwa shamba ya Mawafilisti. Ndio? It was shamba yao. Haikuwa shamba ya Isaka mahali pengine, ilikuwa shamba yao. Na ndio shamba yao ambao walipanda. Jamani, tunasema kwamba Wakristo lazima watoke katika huu ujanja ambao unaambia kwamba wasifanye kazi, kwa sababu riches come from the soil. Hallelujah.
The man Isaac planted up that year and he harvested a hundredfold and he became more rich. Oh, I want to pronounce riches upon somebody here. Anybody who is going to obey this and go to your shamba, may you be able to prosper. May you be able to harvest a hundredfold. And as you harvest a hundredfold, you are becoming richer. And as you become rich, oh my, people shall envy you everywhere because you have become rich and because you planted up in the season that God told you. This is the season of planting. Plant up in the work of God, and your name and your life will never be the same. Hallelujah. Hallelujah. So as we finish, we are saying everything God put up on the earth, go home. Go home. Everywhere you are, look for a shamba, kodesha wale ambao hawana, na panda, na Mungu atakushutua. May God bless you so much as you continue listening to us once more again next time. We have to prosper. May God bless you so much. Thank you so much.